Pamoja. Tumezoea tukimaliza kikao mwenyekiti anaongea, katibu anaongea, lakini leo baraza tulikubaliana, tumeona ni busara baada ya kikao chetu wote tushiriki. Mimi ninayeongea naitwa George Mkuchika, ndio mwenyekiti wa baraza la wadhamini ya Yanga. Mkutano mkuu unachagua watu watano. Katika kikao chao cha mwanzo wanamchagua mwenyekiti wanaomtaka wao. Kwa hivyo mimi ni mwenyekiti baraza la wadhamini wa Yanga. Tunamiliki jengo hili na mali zingine zote. Kulia kwangu hapa kila mmoja ajitambulishe mwenyewe. Au unatuma nikutambulishe? Dokta huyu. Jabiri Katundu huyu ni mjumbe wa baraza la wadhamini. Aliwahi kuwa mwenyekiti wa Yanga. Kwa hiyo anaifahamu Yanga tangu enzi za Mangara Tabu mpaka leo. Kwa hiyo yeye historia yetu ya kwenye klabu ndio dictionary yetu. Mjumbe wa tatu, jaji mstaafu. Au unataka kuongea mwenyewe mzee? Wako nyuma kule wengine wakuone brother. Kidogo tunajua unaoma lakini. Haya. Jaji mstaafu John Mkwawa. Mwanachama wa Yanga wa miaka nenda rudi, na huko nyuma aliwahi kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga. Kwa hiyo si mgeni Yanga.
Na mwenyekiti kamati ya uchaguzi.
Na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. Wanne mnamfahamu sana, Francis Kifukwe.
Rais.
Mwanachama wa Yanga, aliwahi kuwa rais wa Yanga na Yanga ikafanya vizuri tu. Wanne, watano hapa Mama Karume, Mama Fatuma Karume ana shughuli kule Zanzibar leo, lakini amemtuma ndugu yetu pale Salum. Yeye tulikuwa naye, anakwenda kumbrief mama juu ya yale yote ambayo tumeyazungumza. Kwa hivyo kwa maana ya koramu, kikao koramu imetimia haijatimia? Wanne kati ya watano wameshiriki. Kwa hiyo koramu ilikuwepo. Sasa nataka niseme hivi, na waandishi wa habari munielewe vizuri, ili wale waliokuwa wanapiga simu kama hizo msipige pige tena. Baraza la wadhamini linashughulika na kutunza mali za chama. Sisi hatuendeshi kilabu kila siku, si kazi ya klabu. Uchaguzi lini? Mmepata shilingi ngapi mapato? Namna gani? Habari ya yule mchezaji mnamsajili hamumsajili? Majibu yangu siku zote ni kwamba sisi ni baraza la wadhamini. Tafuteni msemaji wa klabu ama mwenyekiti wa klabu. Lakini kama mnavyofahamu, sisi kwa uzee wetu na udhamini wetu, tunapoona kwamba mambo pengine hayaendi vizuri au liko tatizo ndani ya klabu, kamati ya utendaji inaturuhusu kuwapa ushauri. Kwa hiyo nitakayosema mimi leo hapa tulioongea kwenye kamati sio uamuzi, inaishia kama ni nini? Ushauri. Kwa sababu sisi hatuitwi TFF, hatuitwi kwenye baraza la michezo kuulizwa mbona hapa sheria haikwenda, mbona hapa, mbona hapa. Lakini kamati yetu ya utendaji tuna haki ya kuishauri. Tumewahi kuishauri, tuitishe mkutano wa wanachama, tukaitisha, wakatukubalia, na mkutano ukafanyika vizuri tu, na mkutano mwingine tutazungumza huko mbele ya safari. Sasa leo mambo tuliyozungumza, moja, nataka niwaambieni, swala la kwanza tulilozungumza ni uchaguzi. Baraza la michezo kupitia TFF limeagiza tufanye uchaguzi. Baraza la wadhamini tumeiagiza kamati ya utendaji kwamba kufanya uchaguzi ni faradhi, ni lazima tufanye uchaguzi kwa sababu hata katiba yetu inasema inapotokea nafasi wazi unaitwa mkutano mkuu, jaza nafasi. Kwa hiyo hilo baraza la wadhamini kwamba tufanye uchaguzi, baraza la wadhamini hatuna maneno, tunakubaliana 100% kwa sababu hatuwezi tukawa na klabu ambayo wanachama wajumbe wa kamati ya utendaji ni wachache. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Linalobishaniwa ndani ya klabu. Huo uchaguzi ukiitwa, nafasi ya Manji inajazwa au haijazwi? Nafikiri ndio wengi hapa mnataka leo mjue. Manji mwenyekiti si mwenyekiti. Kule serikalini ninakofanya mimi kazi wanasema government moves on paper. Serikali inatembea kwa maandishi. Usemi tu nimerudi, nimerudi. Sasa historia yake nini? Kwenye mkutano mkuu ule wa wanachama ilipigwa kura, nani wanamtaka Manji arudi aendelee na uwenyekiti? Wajumbe wote 4500 walisema tunamtaka Manji arudi. Baada ya kikao kile, baraza la wadhamini tulishauriana tukasema sasa Manji aandikiwe barua. Tulimwandikia barua Manji, nimesaini mimi mwenyekiti wa baraza la wadhamini. Majibu ya Manji yamekuja. Barua ya Manji ni hii hapa. Nimeandikiwa mimi mwenyekiti wa baraza la wadhamini. Mimi ndo nilomwandikia. Kwa hiyo alipaswa amwandikie nani majibu? Mimi. Maana nimesoma kwenye magazeti, hajatujibu, hajatujibu. Mlimwandikia barua? Hivi wanaandika tu kila mmoja anayemwona majibu yangu haya, majibu yangu. Amejibu Manji barua kwa Kiingereza. Hii hapa. Kifupi anasema nimepokea uamuzi wa wanachama wa Yanga. Kwa bahati mbaya kipindi ninachoandikiwa mimi niko kwenye matibabu. Tarehe 15 Disemba madaktari wangu wanasema nitakuwa nimekamilika. Kwa hiyo pamoja na kwamba nimerudi kama mwenyekiti, nitafanya kazi za kwenda ofisini kila mara kuanzia tarehe 15 Januari. Na tarehe 15 Januari hiyo hiyo ndio ataanza kwenda kwenye makampuni yake kwenda kusimamia biashara zake. Siku hizi haji Yanga wala haendi kwenye biashara zake. Kwa hiyo kikao kimepokea barua na kusoma, Manji amekubali kurudi kwa nafasi yake ya mwenyekiti. Sasa ikisha kuja barua hiyo ndio linakuja swala. Ngoja nisome. Manji amekubali kurudi Yanga, lakini kuja ofisini na shughuli zingine zikiwemo za kwake binafsi kwenye makampuni yake. Kuja kila siku ataanza tarehe 15 mwezi wa kwanza mwakani 2019 kutokana na ushauri wa madaktari wake. Kwa hiyo imejibu swali hapo. Yanga ina mwenyekiti, haina mwenyekiti? Kwa mujibu wa barua hii Yanga ina, na sisi ni kuambieni wajumbe wa baraza la wadhamini, tumekubali kumpokea Manji kwa sababu ni matakwa ya nani? Ya mkutano mkuu. Yanga wanachama wangu kanda mbili ninavyowajua. Uende leo ukaseme huyu bwana amekubali kurudi, ukasema lakini hatutaki. Kwa hivyo Yanga ina mwenyekiti na barua tunayo. Barua itakiwa ni wapi hapa muisome, lakini mimi nidhamu ya utendaji kazi serikalini naijua. Wakubwa wetu wa mwanzo wa kuiona barua ni nani? TFF. Kwa hiyo tumemwagiza katibu wetu barua hii kesho haipeleke wapi? TFF. Sasa jambo lingine, kufuatia agizo la tatu, kufuatia agizo la kufanya uchaguzi wa wanachama, wanachama wa Yanga wamegawanyika sana, jambo ambalo halina afya kwa maendeleo ya klabu yetu. Wamegawanyika kwa sababu wako wachache, nasema wako wachache, wanasema nafasi ya Manji nayo tuijaze. Asilimia kubwa wanasema mwenyekiti wetu ni nani? Manji. Sisi tumepima upepo baraza la wadhamini, tukasema wajumbe waliopiga kura kule ndio wenye klabu yao, tuliwahesabu ndio wengi. Tukasema Wanasema sauti ya wengi sauti. Sasa wengi wanataka nafasi ya mwenyekiti isijazwe. Wakati ule walikuwa wanasema tu isijazwe, isijazwe. Barua walikuwa hawajafanyaje? Sasa wana nguvu zaidi. Kwa hiyo wale wengine wanasema isijazwe, wachache, lakini wengi wanasema kwamba ijazwe kwa sababu kamati, kwa sababu mwenyekiti bado yupo. Sisi wajumbe wa kamati ya utendaji wa baraza la wadhamini tumesema ili kuleta amani, utulivu katika klabu ya Yanga, tunaiagiza kamati ya utendaji kukaa meza moja na TFF kutafuta suluhisho na kuepusha mpasuko ndani ya klabu ya Yanga. Sisi wanachama wetu sasa mgawanyika. Nafasi ya Manji tujaze, tusijaze, tujaze, tusijaze. Tumeiagiza kamati ya utendaji iende TFF na barua hii na maoni ya kwamba baraza la wadhamini linakubaliana kwamba mwenyekiti wa Yanga ni Yusuph Manji. Jambo la nne, swala lingine ambalo limeleta sitofahamu ni uchaguzi wa Yanga kusimamiwa na TFF. Kila klabu iliyosajiliwa kwa msajili ina taratibu zake za kuwachagua viongozi wake. Sijui kama itaanza Yanga mara ya kwanza, sijui. Sijawahi kuona uchaguzi wa klabu unasimamiwa na nani? Tumewaita wajumbe wa kamati ya utendaji, wametuambia kamati ya uchaguzi wanayo, iko hai, lakini sisi baraza la wadhamini tukasema hata kama kamati ya utendaji ya Yanga haipo, wanatakiwa waunde kamati ya utendaji ili kamati ya uchaguzi ili isimamie uchaguzi.
Ya uchaguzi.
Uchaguzi wa Yanga kusimamiwa na kamati ambayo si ya uchaguzi ya Yanga, tunavunja katiba ya Yanga. Sasa sisi wazee hatufanyi kazi na TFF na baraza. Wale ni wakubwa kweli, tena tunaogopa. Ndio maana tumeishia, tunaishauri kamati ya utendaji ikae meza moja na TFF kutafuta suluhisho na kuepusha mpasuko ndani ya klabu ya Yanga. Nyie mnajua sisi Yanga tumeanza msimu huu hatuna hela, lakini kwa ujasiri wa vijana wetu, si mnajua Yanga haijafungwa na mtu yote tangu tumeanza msimu. Zimebaki story tu, tumefika mlangoni kwao mara 20, si ndio maana tumemweka golikipa. Baraza la wadhamini linaamini kwamba mafanikio ya Yanga tuliyoyapata mpaka sasa ni kwa sababu ya utulivu ndani ya klabu. Sasa hivi vurugu zilikishaanza. Mimi namtaka huyo mwenyekiti, nataka huyo awe makamu, nataka tukishachanganya mambo hayo. Na tena mimi nashukuru kweli ile kamati ya uchaguzi ya TFF. Nashukuru wametuambia uchaguzi tarehe walioiweka ni baada ya dirisha dogo. Leo Yanga tulivyo, mimi najua hata mambo ya hela, maana uchaguzi nao Yanga hela. Ukitambia tufanye uchaguzi leo na huku tuna safari ya kwenda kucheza Mwadui, Yanga umeiua. Kwa hiyo tunawashukuru sana, wametupa muda wa kutosha kufanya maandalizi, lakini hilo swala nani asimamie uchaguzi wa Yanga? Sisi ni wadogo mbele ya TFF, mbele ya baraza la mchezo, lakini tumetoa ushauri wa kisheria kwamba klabu ya Yanga ina taratibu zake za kuchagua viongozi. Kama kamati ya bodi ya uchaguzi hawana, wapewe waiunde ili uchaguzi usimame. Maana vitu vingine si kawaida. Uchaguzi maana fomu wanatakiwa wakachukulia wapi? TFF. Muhuri wa Yanga uchukuliwe hapa upelekwe TFF. Tulisangaa sangaa. Hii kama anavyosema mwisho wake sisi tumeishia kushauri.
Sisi hatuna ubavu wa kusema kuanzia leo. Sisi tumeshauri tu. Kama wataona kwamba wakubwa wataona kwamba ili Yanga ifanye uchaguzi lazima wasimamiwe, haya, sisi tumetoa ushauri. Swala lingine ambalo limeleta sitofahamu ni uchaguzi wa Yanga kusimamiwa na TFF kama nilivyosema. Baraza linaamini kuwa wanachama hawatashiriki vizuri katika uchaguzi utakaoendeshwa kinyume na katiba ya Yanga. Unajua, unaweza kumpeleka maji, unaweza kumpeleka ng'ombe mpaka mtoni anywe maji, kama hataki hanywi. Sasa leo utangaze uchaguzi, taratibu zake ni hizi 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 hizi, na Yanga nao wanajua wana katiba yao. Kwa hiyo baraza, ngoja tumalize basi, mbona mnafungua? Baraza linaitaka kamati ya utendaji kama vile tulivyosema wakae na TFF kutafuta suluhisho. Tunaomba pia swala hili, bahati nzuri tunaomba TFF na kamati ya utendaji ya Yanga wakae. Na bahati nzuri maagizo ya baraza kwa TFF imesema kaeni meza moja na Yanga mshauriane. Baraza la wadhamini linaungana na baraza la michezo kwamba hiyo ndio namna ya kupata suluhu katika jambo hili. Jambo la tano, baraza la wadhamini linaipongeza kamati ya utendaji ya Yanga kwa usimamizi mzuri wa timu yetu katika mashindano michezo ya ligi kuu. Tunawaomba wanachama wa Yanga wajitokeze kwa wingi kwenda viwanjani kwenda kuishangilia timu yetu kama ambavyo wamekuwa wakifanya. Yanga tunajivuna, tumepata mwalimu mzuri, tumepata timu nzuri, haifungiki. Unajua unaweza ukasajili wewe ukatangaza wewe ukatangaza, lakini siku ya kucheza wanacheza watu 11 tu. Hivi wanazidi. Hakuna mtu anaosema mimi nimesajili wengi, nipeni 15 nafasi. 11 zile zile. Ndio wanachama wachezaji wa Yanga wanaambiwa mtaletewa 11 kiwanjani na ninyi mko 11. Shughulika na mwenzio. Sitaki kuzungumza habari ya draw zingine, ndio imetokea hiyo. Sasa mwisho, sisi wazee wa baraza la wadhamini tunaomba wanachama wa Yanga mtulie. Tunaomba wanachama wa Yanga watulie, kwa sababu masuala ambayo yalikuwa yanatugawa tumeyaweka mezani, tumeikabidhi kamati ya utendaji, watakwenda kukaa na TFF watayamaliza. Hatuna sababu wanachama wa Yanga kuvutana. Kwa hiyo tunaomba utulivu kama tulivyotulia sasa, na mwisho tunawaahidi kuitisha mkutano wa wanachama wote ili kuwaeleza wanachama hali ya maendeleo ya klabu. Na nataka nisisitize, Yanga tumefika hapa leo kwamba hatujatufunga mtu kwenye ligi kuu kwa sababu wanachama wanachanga. Sisi Yanga tunajivuna katika nchi hii kwa rasilimali watu, kwa maana ya idadi ya wingi wa wanachama, hakuna klabu inatushinda Yanga. Sasa wamechanga, tumefikaje hapa bila mdhamini? Wanachama wamekuwa wakiendelea kuchanga, na mimi nawaomba waendelee kuchanga. Sisi wazee wa baraza la wadhamini Yanga wametuchagua kwenye mkutano mkuu, na juzi hapa mwezi wa 8 si wangapi wametuthibitisha tena kwamba tuendelee. Sisi wajibu wetu tukiona mambo hayaendi vizuri, kukaa na vijana na kuwapa ushauri kama tulivyowashauri leo. Asanteni kunisikiliza.